Bwana Yesu asifiwe. That's why kanisa, kila mtu Mungu amempatia kitu inaitwa nafsi. Nafsi ndio huwa inakula neno la Mungu. Mwili inakula chakula, nafsi inakula mafundisho, neno hiyo umesikia. Alafu Roho Mtakatifu ndio moto, anakuja kuwaka. Akasema walikuwa 10, walikuwa 10. Sasa walipokuwa 10, watano wakaitwa wapumbavu na watano walikuwa na busara. Sijui kwa nini waliitwa wapumbavu. I don't know why they were called foolish. Because wote walikuwa bikira. Wote walikuwa nini? Bikira. Wote walikuwa na taa na wote walikuwa na mafuta. Lakini Biblia inasema watano walikuwa wapumbavu. Kila mtu ana mafuta yake. Kila mtu ana taa yake. Kila mtu ana mafuta yake. Kila mtu ana taa yake. The more you hear the word of God, hiyo ndio mafuta unajaza. Ndio taa iwake, the Holy Spirit atakuja kuwasha. Sasa Bible inasema wakawa wote katika hiyo nyumba. Sikia, Biblia inasema nini? Verse 2, verse 3.
Verse 3 in English says, "When the foolish took their lamps, they took no oil with them."
Sasa watu hao watano wengine walikuwa na taa, lakini hawakubeba nini? Mafuta extra. Walibeba mafuta ile ilikuwa tu kwa taa. Wakati unangoja apostle akuje akwambie kitu, kama umekosea, hauna mafuta extra, hauna. Lakini siku yenye wewe mwenyewe utasema hapa nasikia nimeenda kinyume, mafuta inaku uko nayo extra. Hii ikiisha unaweka hiyo. Wakati unangoja apostle akuje aanzishe maombi ndio ukuje ibada, hauna mafuta extra. Siku yenye itazima, itazima na ikizimana. Wakati utangoja apostle akupigie simu ndio ukuje kanisani, hiyo hauna mafuta extra. Wakati mwenzako anakuambia leo twende ibada, akukumbushe vile utaabudu Mungu, hauna mafuta extra. Wakati mtu anakuambia twende tufanye hivi ndio muende kwa sababu ya kazi ya Mungu, hauna mafuta extra. Wakati uko na mafuta, hayo mafuta yatakuchochea kutafuta mahali ambapo inatakikana iende. Praise the living God. Be ready all the time. So mafuta yako ndio itakusukuma, itakuchocha. Maana neno ndio liko. Sasa Roho akikuja anasha, akwambia leo amka uombe. Umechelewa kanisani. Nataka ukuwe mahali fulani. Roho ndio anawasha. Roho ni Mtakatifu ni moto. That's why Bible inasema walipokuwa Yerusalemu wakiomba na ndimi zao juu ya vichwa vyao kulionekana kama mwali wa moto. Praise the living God. So when the word of God is in you, it is oil. Then moto inafanya nini? Inaanza kuwaka. Wacha moto iwake kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Moto wa injili iwake kwa maisha yako. Moto ya maombi iwake kwa maisha yako. Moto wa Roho Mtakatifu iwake kwa nyumba yako, iwake ndani ya moyo wako, iwake ndani mwako. Moto wa msamaha iwake, moto iwake, moto wa kuimba, moto wa kufanya kazi ya Bwana pasipo kusukuma, ianze kuwaka ndani mwako. So ikaanza hawa watano walijua tu tunataka tutembee tufike hapa. Ukiona gari imeandikwa Bungoma na inafika njiani haiendi, lakini imeandikwa juu Bungoma. Ni kama unaona mkebe imeandikwa chumvi, lakini ndani iko soda.
Taa ziko zinafanya. Unaona taa mimi Masinde, lakini sasa chenye kiko kinamulika ni kingine. I pray that the word of God iwaingie ndani mwenu. Unapata mtu kitu kidogo tu, ukiwa na mafuta ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Itakusukuma yenyewe. Sasa hao 10 walipoingia mahali penye walitakikana wakuwe, wakakaa wote. Lakini Bible inasema walikuwa werevu na hao wengine wapumbavu. Sasa wapumbavu wakasema, hakuna haja kubeba mafuta mingi. Sijana nimekuwa kanisani nimeomba, kwa nini niende niombe tena? Watu wenye hawana mafuta wanabebanga mafuta kidogo. Ni watu ambao wanapenda kucharge. Huyu ako na dhambi mingi sana, huyu hastahili, huyu. Unaanza kucharge. Ukiona mtu anaanza kucharge watu, mafuta yake hana mafuta extra. Mtu wa mafuta kwenda mbali ni mtu anajulikana, hana haja na mambo ya watu, yeye ana haja kutafuta uso wa nani? Wa Mungu. Vijana, nikiona kitu unataka sana kufuatilia, najua mafuta yako inapungua. Rudisha mafuta yako kwa kitu yenye inatakikana. Kimbia. Hapa hatutakuja kuangalia ni nani. Wakati unakimbia mbio, unakuwa kama mkimbiaji, unaanza kukimbia. Wacha kuangalia mwenzako, kimbia kwa laini yako, kimbia ukiangalia mbele, ukiangalia nyuma watakushinda. Praise the living God. So usiangalie taa yangu. Taa yangu inaweza kuwa mafuta yangu itaishia Kayole. Na safari ilikuwa inatakana tufike wapi? Nairobi town. Hamjawahi ona gari yenye imeisha mafuta? Alafu nasikia wako anasukuma, saidia bwana, itoke kwa barabara. Na alijua hii mafuta haiwezi nifikisha. So sisi zote tuko hapa, kila mtu usipojaza gari yako mafuta vizuri, itazimia kwa highway, na speed ya highway mnaijua, utafanywa nini? Ukigonga kama sio polisi kesi, hata si utapoteza maisha. Maana kila mtu hapa anakimbia. Niambie watu wakiwa wanakimbia 1000 alafu waanguke chini, na watu wanakimbia 1000 hivi wanatoroka, tutakupata. So lazima uwe na mafuta yako ya kuweka kia. Ukiweka hivi unaenda mbio. Hivyo vile magari huwa zinakimbia, hivyo ndivyo katika ulimwengu wa kiroho lazima tukimbie. La sivyo ukianguka chini utakanyagwa. Utakanyagwa na hata mtu mwingine hana kiatu. Utakanyagwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So lazima ulinde mafuta yako. Chunga mafuta yako. Sababu hata mimi nikipata mafuta yako ikiwa mzuri, pastor, naweza kuiba. Kuna watu wanajua kuiba mafuta ya watu wengine. Ukiona mtu anakuleta katika mambo ambayo itakufanya Roho Mtakatifu akuache, ako anakuiba mafuta, muanguke naye. Gari zenu zisimie wapi? Kwa barabara nyinyi wote. So kuna vitu usikubali. Nimesema kubali ukiwa nje, lakini ukitaka kuingia kwa hii ndio kuwe bwana bibi harusi na bwana harusi kwa mambo ya ufalme, lazima uchunge. Huko nje sijui, mimi nakwambia nikiwa ndani kwa hii dunia ingine yenye utaenda baada ya kutoka kwa hii dunia, lazima utazeeka, utakufa. Wengine hapa watalala mapema kabla siku zetu, wengine wataenda tukiwaona, but mafuta yako ndio itadetermine mwenye atakuja kukuoa. Sema amen.
Amen.
Mwambie jirani yako, chunga mafuta yako.
Chunga mafuta yako.
Haleluya. Sasa mafuta ni wakati gari inaenda kwa service, ina exercise. Bible inasema sasa watano wakaanza kutengeneza mafuta yao, wakabeba extra, na hao wengine wakasema si hata tutatoka tu hapa nje tutanunua ingine. The five said, tutaenda tutapata zingine. When God has given you oil, kuwa mchoyo na hiyo mafuta. Kuweni wachoyo na mafuta yenu. Kuweni wachoyo mnapoabudu Mungu wenu. Msiruhusu mtu akwambie neno ambalo litafanya moyo wako uondoke. Kuwa mchoyo. Kataa.
Sema sikubaliani na hiyo. Unachunga mafuta yako isiishe. Sasa hawa wamekuja, wameanza safari na ni safari ya kwenda upande ule, lakini wanakataa kubeba nini? Mafuta ya siaka. Wakakataa. Wakasema siaka anakuja tu saa hii. Bible inasema alikuja saa ngapi? Vile ukisoma Biblia alikuja saa ngapi bwana harusi?
Ni midnight, usiku wa manane.
Yeah? Usiku wa manane. Ndio sasa anafika. Yamaanisha safari ilikuwa ndefu. Na bwana harusi alijua safari ni ndefu, akabeba yeye mafuta yake extra. Sasa Bible inasema usiku wa manane kengele na vigelegele vikaanza kusema. Wakasema bwana harusi ndio huyu. Bwana harusi ndio huyu. Bwana harusi ndio huyu. Sasa alipofika, hawa taa zao zilikuwa zimefanya nini? Hauwezi muona. Yamaanisha mafuta yenye iko ndani mwako ndio itamulika mwangaza na mwangaza. Roho Mtakatifu atamulika Roho Mtakatifu. Sasa mafuta yako imeisha. Imeisha. Mafuta imeisha. Watafanya aje? Wataomba nani? Bible inasema wakaanza kufanya nini?
Wale wapumbavu wakawaambia wale wenye busara, "Tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika."
Yes.
Lakini wale wenye busara wakawaambia, "Hayatatutosha sisi na nyinyi. Afadhali mwende dukani mkajinunulie wenyewe."
Tosha. Mafuta ile ya kwanza umesikia ikitajwa hapo bei kweli? Haijatajwa. Sababu ilikuwa prepared. Amen. Sasa hii mafuta ya pili iko inaongelewa gharama. Kaambia sasa sisi tulipokuwa kule tuliona licha tumepewa hii mafuta, lakini tulionelea hatutakaa tu na hii mafuta, tukabeba extra. Kama vile mimi nikienda to nikabeba lita ngapi? 6. Ukiona kanisani unaweza omba 1 hour. Amen. Na jirani yako pia anaweza omba 1 hour, ongeza ikuwe 30 minutes. Ukiona unakuja kanisani saa 2 na unapata watu, wewe kuja saa 12. Ukiona unaweza ukafanya kitu fulani na watu, pitisha. Hiyo ndio mafuta naongezea. Hiyo ndio mafuta ya ziada. Wakati unaenda ile extra mile kwa kazi ya Mungu, hivyo ndivyo mafuta yako unaenda nayo extra. Maana katika safari hii kuna wakati utahitaji, oh my God, kuna wakati hautahitaji kuomba. Kuna vitu utakuwa umeomba maombi extra. Kuna kazi ya Bwana utakuwa umeifanya extra. Hiyo ndiyo itakuwa ukumbusho wakati mambo yako sio sawa, unaambia Bwana kumbuka, kama vile Hezekia alisema, Mungu nikumbuke tu jambo moja nilitenda kwa nyumba yako, Bwana nikumbuke. Hivyo ndivyo naambia mtu asubuhi ya leo, Bwana kumbuke tu jambo moja uliotenda katika nyumba yake. Sema amen. Sasa wewe leo nikikuuliza jambo gani ambalo umetenda katika nyumba ya Bwana, ndio nikumbushe Mungu. Hiyo ndio mafuta extra. That's why fanyanga vitu katika nyumba ya Bwana ovyo ovyo. Fanya vitu katika nyumba ya Bwana pasipo kusukuma, pasipo kuwa na kinyongo. Fanya pasipo kuwa na grudges. Fanya pasipo kusukuma na mtu yote. Praise the living God. Do it. Hiyo ndio mafuta yako. Hiyo ndio mafuta yako. Unajiwekea akiba. Sijui kama mnanipata. Unasikia hawa walikuwa na mafuta sawa. Hawa walikuwa na mafuta sawa. Lakini hawa wengine watano wakasema hapana, licha tumepewa mafuta sawa, wacha tuendee na kama mafuta extra. Je, wewe unaweza kubeba mafuta extra? Hivyo ndio tunataka.
Nimesema usijaribu hiyo tangi, gari haikunywangi tangi mbili, yaani atitakunywa ipelekwe hii. Ati mrija itatoka hapa kwa Samii ikuje kwangu, sasa tukikimbia tunakimbilia pamoja. Gari iko na tangi yake, kila mtu ana mafuta yake. Mafuta yako ni yako na bwana harusi. Na bwana harusi ni nani? Ni Mungu. Wakati unakimbia mbio ni Mungu, wakati unaenda maombi ni Mungu, wakati unapeana vitu ni Mungu, wakati unafanya kesha ni Mungu. Usisukumwe, chunga mafuta yako. Mimi kama apostle nachunga yangu. Naweza dharauliwa na watu, mnakosa kunitumia niwaombee kila wakati, lakini kule nje kuna watu wananitamani na wanasema huyu jamaa tungelimpata, huyu tukamkwamilia. Unajua ukiwa na kitu uonagi dhamana yake, poteza. Nakwambia poteza hiyo kitu. Utakaanga hivi useme I wish I knew. Naweza kuonekana sina dhamana sana, lakini kuna mtu mahali anasema huyu mwanaume nikimpata. Amen. Huyu mwanaume, huyu mchungaji, huyu apostle tukimpata. Sasa wewe mafuta yako unaiharibu haribu tu kwa safari zenye hazina maana. Mafuta yako hauna mafuta extra. Wakati unasikianga huwezi omba, ndio hapa unaamka sasa kuomba, ni mafuta extra unaweka. Wakati unasikia leo siendi kanisani, ndio unaamka saa 11 unakimbia, hiyo ni mafuta extra. Wakati unasikia sasa nimetoa na ni kama ndio unatoa zaidi, hiyo ni mafuta extra. Hiyo ndio wakati bwana harusi atakuja. Sasa zile taa za watu zimefanya nini? Zimezimwa. Yako itawaka. Ati ikafika usiku wa manane, sasa wakaanza kuomba, tusaidie kwa mafuta, tusaidie nini? Mafuta. Sasa wakaanza kuomba hao hao, wakawaambia nini? Mafuta yenye tuko nayo inatutosha sisi wenyewe, labda muende kufanya nini? Kununua. Sasa soma hapo kununua. Sikia sasa mafuta ya kununua vile iko na sasa inasumbua. The moment God anakundua, shetani anakundua hauna mafuta extra. The moment shetani anakundua hauna nyimbo extra, hauna maombi extra, hauna kutoa extra, Bosiri vile atakufanya atakuaibisha. Anasema nini pale?
Basi wale wasichana wapumbavu walipokwenda kununua mafuta, bwana harusi akafika, na wale wasichana waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye katika jumba la harusi.
Sasa mafuta yako kama imeisha, sasa utaondoka nje. Amen. Wakati tuko hapa ndani unasikia baridi, unasikia baridi. Wakati uko ndani hapa kwa hii nyumba unasikia baridi. Wakati uko ndani hapa mwangaza iko hapa hapana. Na kama kuna kisa nje, sasa unaondoka, unajua ni taa imezima. Sasa unafungua nini? Unajua wewe ni bibi harusi. Wewe ni bibi harusi, si ndio? Kila wakati bibi harusi, wala mnaona harusi, bibi harusi huwa anafanywa aje? Si hata analishwanga. Sasa akatoka nje kwenda kutafuta mafuta. Unajua hakuna mwenye sasa, because when you have time, poor timing, your oil will be wasted. When you have a poor timing, safari ni ndefu. Unakataka kuja kanisani mapema, mbinguni ni mbali. Mwambie mbinguni ni mbali. Najua hujui. Najua hujui. Mbinguni ni mbali, my friend. Ukikataa kusamea mtu, mwambie mbinguni ni mbali. Mbinguni ni mbali. Mbali sana.
Na hakuna mwenye amefika huko. Sam, hakuna hujawa hata hujui vile inafanana. Sasa chenye kitajua Sam, wakati nafsi yako itaondoka kwa hii mwili, ndio utajua hiyo gate vizuri. Na mtashangaa. Hata watu wenye mnafikiriaga ati hawataingia, hawa ndio watakuwa mbele. Chungaga sana. Wacha kuchachichachi mtu. Chunga sana. Wale unafikiriaga ni huyo yako mbaya, anaweza tengeneza mambo yake na Mungu na sekunde moja na apite hiyo gate ifunguke. That's why mimi I don't judge anybody. Sikuitwa ni hukumu mtu. Niliitwa ni hubiri mtu mwenyewe achukue hiyo mafuta imjaze na atembee nayo. Hiyo ndio itakusaidia. Haleluya. Ndio unaona pastor atachomwa kando na wewe. Sababu pastor sisi tumepewa tuhubiri. Ndio unaona hapa iko juu, wewe uko chini. Pastor tutachomwa kando. So nikikuhubiria vibaya, nisipokurekebisha, nitaulizwa kwa nini hukuhubiri hii? Kwa nini hukukatasha hii? So usiwahi siku moja kukashifu ati pastor sijui toka huko.